La Mwananchi, Nakuru County. Mr. Speaker, mimi nataka kwenda direct to the point. Former President Uhuru Kenyatta, wacha kucheza na Wakenya. Uhuru Kenyatta ulikuwa president miaka 10, lakini ile project ambayo unaweza kumbuka ni Linda Mama. Ile project yenye ambayo unaweza sema, unaweza ambia Wakenya ambayo tulifanya jana, uliongea vibaya sana. Ukasema tu William Ruto atulete Linda Mama, William Ruto akakuja kutoa. Miaka 10, miaka 10 kama president, Linda Mama peke yako ndio unaweza kuja kutuambia project ulifanya. Wewe ulifeli wa Kenya. Na mimi nataka kuambia Fred Matiang'i. Fred Matiang'i, unageuzwa mbaya sana na unafaa ujue hivyo. Kwa sababu huwezi pewa, in fact chama ya Jubilee ilikufa kitambo, ambao unadanganya naye ati utapewa. Chama ya Jubilee ilikufa na mtu jana ilikuwa upewa uongozi wa Jubilee, haukupewa. Si ujiulize kwa nini unageuzwa. Ule mtu ambaye alifelisha hii Kenya amekatalia ati party leader. Uhuru Kenyatta, unatafuta nini kwa siasa? Na wewe ulifelisha hii nchi. Wewe ulimaliza miaka yako 10, enda upumzike. Enda ukae huko upumzike, uache watu wafanye siasa yao. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Hii nchi William Samoei Ruto ataenda miaka 10. Yale mambo William Ruto amefanya hii Kenya inastahili hata tubadilishe katiba. Na mimi nakubaliana na Raila Amolo Odinga. Alisema hii katiba tubadilishe na William, tutoe term limit, William Ruto abadilishe nchi ikuwe kama Colombia. Abadilishe nchi ishinde hata Amerika. Hivyo ndio tunataka. Kwa sababu sasa hivi vile sasa hivi tunaongelea hivi Mr. Speaker, hii nchi yetu ya Kenya affordable housing zenye zimejengwa sasa hii, Wakenya wanaona ile kitu ambayo haijaifanyika. Manyumba tunaona kila mahali. Watu wa mahasla sasa hii tunaenda kukaa kwa manyumba zenye tulikuwa tunasikia matajiri wakikaa. Kwa hivyo William Ruto miaka 10 haitoshi. Tunataka kama tunaweza kuongezea kwa hiyo miaka kama miaka 30, Mr. Speaker, iende miaka 50.
Hii ndio akili yenye unavuka nayo barabara.
Kwa hivyo Mr.
Hii ndio akili yenye unavuka nayo barabara.
Speaker, sisi tunasema ya kwamba sisi tuko tayari. Sisi tuko tayari na tunaambia Raila Amolo Odinga na William Ruto, ile mambo mnasema hakuna atapinga hiyo katiba. Hata mkisema tubadilishe leo, tutaamka asubuhi na tubadilishe hiyo katiba. Asanteni sana.